Sio jingine bali ni Mwenge wa Uhuru ambao unapokelewa wilayani hapa kesho tarehe ya 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Lakini kwanza kabisa ni kuomba utuvumilie sana kwamba kwa wiki kadhaa hivi matangazo ya vipindi vyetu vimekuwa haviendi hewani kutokana na marekebisho na maboresho ambayo tunafanya ili mambo yaendelee kuwa sawa, lakini kwa kutambua umuhimu wa Mwenge wa Uhuru tunakupa nafasi ya kufahamu yote ambayo yanaendelea wilayani hapa. Kama ulivyosikia pia madokezo kuanzia mapema kabisa, tutakuwa naye mkuu wa wilaya ya Ngorongoro na tayari yuko studio za Loliondo FM ambapo tutazungumza mengi na wewe mwananchi utapata nafasi ya kufahamu kwa kina hasa wapi mwenge utaweza kupita, nini nafasi yako wewe kuweza kushiriki, umuhimu wenyewe na mengineyo, hayo yote asubuhi ya leo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya,
Salama sana ndugu mtangazaji, habari za Loliondo FM.
ni njema sana, tunamshukuru. Na pia utuambie miradi ambayo itakayoweza kutembelewa.
Lakini wananchi ni waombe sana kwa eneo la Ngaresero tunaopokelea, tujitokeze kiasi cha kutosha ili tuweze kutangaza wilaya yetu. Utapita Naboisho pale, utapita Moniki shule ya msingi, utapita Ndarabosho shule ya msingi, utapitia daraja pale Sale, utapitia kwenye tenki la maji ya Polopoluni, utapitia chanzo cha maji cha Waso, utapita kwenye zahanati ya Sukenya, lakini mwisho utapitia mradi wa hoteli ambayo ni guest house ipo hapa katikati Waso, na mwisho itakuwa ni mkesha wa Mwenge ambao utafanyika hapa stendi pale mkesha ulipofanyika mwaka jana.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mradi wa Mwenge utakapokuwa unapita utafungua miradi miwili, utatembelea miradi mitatu na utazindua miradi mitatu.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tuna jumla ya miradi 8 ambayo itazinduliwa na Mwenge kesho katika eneo la kwetu.
Okay. Okay.
Ndio.
Lakini ndio tunapenda kufahamu maandalizi kwenye miradi hii.
Na Nisha toka mwezi wa 4 na kaa nao vikao. Kwa hiyo nyaraka karibia zote tumeziweka sawa.
Okay.
Labda itokee waulizwe washindwe kujibu kile. Tumeweka nyaraka zimekaa sawa, lakini tumehakikisha miradi iko katika vile viwango vya kuweza kutembelewa na Mwenge. Unavyoniona hata nikitoka hapa wakati nakwenda kulala Ngaresero kwa ajili ya kupokea alfaji, manake naenda kupitia tena miradi yote kufikia kuhakikisha kwamba je, nyaraka zake zimekaa sawa au kuna kitu kimesahauliwa na kuna vitu vingine vimekaaje na mambo yamekaa sawa.
Ndio. Okay.
Na miradi yetu itakuwa inagharimu kiasi cha bilioni 1.3 ya itakayopitiwa katika wilaya ya kwetu.
Okay.
Na tutatembelea jumla ya kilomita 305 kutoka tunapoupokea mpaka pale tunapoupeleka, kwa maana wilaya ya Serengeti eneo la geti la Tabora B, ambapo jumla ya kilomita zitakazotembelewa zitakuwa ni 305.5.
Ndio.
Kwa hiyo ni ruti sio fupi kidogo, ni ruti ndefu kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumejiandaa na tuko tayari kwa ajili ya Mwenge.
Okay.
Yeah.
Na nafasi ya wananchi lakini viongozi mbalimbali, watumishi wanaoweza kufika Ngaresero leo, uwezekano huo upo?
Sisi tumewakaribisha wananchi wote kwenye mapokezi pale, waje wananchi wote. Tumesema kuanzia saa 11, 12 wao wamejaa pale, Mwenge ukiwepo pale tuupokee. Kwa hiyo wananchi wote wa Ngaresero, wananchi wa Moniki, hata wananchi wote walio jirani katika yale maeneo wajae pale, kwa sababu pale ndio tunapopokelea.
Okay.
Hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Maana yake ni tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wa mbio za Mwenge kwa mwaka huu.
Ngaresero, kisha itapita pale Naboisho. Baadaye hapo Naboisho kuna kikundi cha vijana ambao wanafanya biashara ya mifugo, yani wananunua na kuuza, lakini pia wakiwa wamepata mkopo kutoka halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Pia itakwenda ama Mwenge utakwenda katika shule ya msingi Monic ambapo pia kuna madarasa 4, choo na mengineyo mengi. Baada ya hapo utakwenda Sale, pale pia utaweza kufika katika shule ambayo imejengwa ya kisasa sana, ambayo bila shaka tutaiona pia hiyo kesho. Kisha itazindua mradi wa maji ambapo ni tenki pale maeneo ya Loporu. Wengi wamezoea kupaita Mama Sara kama ulikuwa hufahamu. Kisha utakwenda katika zahanati ya Sukenya ambapo kuna majengo mawili na vifaa tiba vya zaidi ya shilingi milioni 200.
Hayo ni kati ya machache ambayo umeyasikia pia hapa nikijaribu kukuelezea kwa ufupi kile ambacho umekisikia. Kama pia hukupata nafasi ya kwanza na sisi, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na nikuahidi kwamba Loliondo FM tutakuwa nawe bega kwa bega kukujuza moja kwa moja ambayo itakuwa yakiendelea na namna na mahali ambapo Mwenge wa Uhuru utakuwa ukipita na miradi ambayo itakayozinduliwa. Hadi wakati mwingine, muda mwingine, naitwa Zakaria James, kwa heri kwa sasa na bye bye.
Asante.